Kwa sababu kuna watu wamefanya innovation, sijui wamefikiria kwamba itakuwa kwa mtindo gani, labda wataileta. Ila mimi nipongeze innovation, lakini kwa sababu wewe mwenyewe umesema ni wetu wa kwanza duniani kwa ajili ya tuzo hizi. Sasa sijui wataanzisha wao, sijui watajifundisha kutoka nani. Napata ugumu kujua itakuwaje, lakini kwa sababu innovation ni kipaji, labda kwenye vipaji vyao wanajua namna gani ya kufanya, lakini kila nikiangalia sijui itakuwaje. Ukisema bondia wa zamani, influencer, wote ni influencer kwa sababu bondia asili yao ni kujisifu kwenye screen. Kwa hiyo kila anayejisifu naye ni influencer vile vile, utasema Mandonga. It's okay. Je, anavyoongeaga Mwakinyo? Je, anavyoongeaga Dullah Mbabe? Sasa kwa hiyo inaweza ikawa ni nzuri, lakini wakati mwingine inaweza ikaja ikaleta uhasama. Kwa hiyo labda inaweza ika watu wajifunze kutokana labda na ngumi na music. Music kuna wengine wanajitoa, wengine wanakuwa hivi. Sasa sijajua. Kwa hiyo mimi mwenyewe nasubiri ufafanuzi na nasubiri nione itatokea. Ukisema promoter bora, promoter bora kwenye kigezo gani? Kafanyaje? Kama ni kuandaa wote wameandaa, huyu kaandalia wapi? Bado unapata ugumu, lakini naamini labda wanajua watakachokifanya. Hicho ndicho ambacho nakielewa.
Na ugumu unakupa sehemu ya kumtafuta bondia bora. Kwa mfano tuzungumze tuzo na ya kwenda kumtafuta bondia bora.
Bondia bora.
Kwako ukiambiwa sasa hivi bwana tunahitaji tuwe na bondia bora, unaamini ni vigezo gani unaweza ukavitumia kumtafuta bondia bora?
Ndio maana tunapata kigumizi, lakini ingekuwa vigezo watu wangeangalia kwenye box rec basi. Kwa sababu sasa kama ni kuangalia kwenye box rec haina haja ya kuchambua, unaenda tu unaangalia mwenye nyota ngapi ni nani, lakini kwa uzito gani? Pius Mpenda na kilo 72, Fadhili Majiha na kilo 55. Pius Mpenda nadhani ana nyota 2.5 3. 3, ana nyota 3 sasa hivi. Fadhili Majiha ana nyota 4.5. Sawa, Fadhili Majiha ni bora kwa sababu ana nyota nyingi, lakini anapambana na Pius Mpenda mwenye kilo 72. Unapataje ubora? Ndio unapopata kigugumizi mimi. Utakuja kusema labda ameletea sifa nchi. Huyu kachukua mkanda wa WBC Africa for the first time. Unapigana na Tanzania na Afrika, kachukua yeye. Lakini Pius Mpenda vile vile ameenda kupigana Uturuki, naye kachukua WBC. Sasa hapa napata vigugumizi, labda waangalie wingi wa nyota kwenye kategori zao, labda waangalie hivyo. Na kama ni hivyo sasa, hizo sio tuzo. Unaingia box rec, unachukua nyota zako, unaondoka zako, huyu bora. Sasa utakuja kusema labda best entertainer in the ring, utamchukua nani sasa? Mbona Bucha? Lakini mbona mwingine wakishinda nao? Kwa hiyo bado mimi napata uzito, nasubiri kwa hao walioandaa watatusaidia, kwa sababu bado nafanya declaration kwamba mimi ni mtu wa kujifundisha sana, ila naona kama kuna ugumu, lakini wajaribu kushirikisha bondia, promoters, category zote hawa watu kwenye industry wawaweke sawa, watoe maoni yao ili kutokuleta uhasama, kwa sababu mwisho wa siku utaangalia huyu bondia akapigana kama tunavyopigana tu uwanjani, unakuja unaona unaambiwa refa kapendelea, huyu bondia anasema nimeshinda. Kwa hiyo hapa kuna kitu ambacho tunatakiwa tuangalie. Kama ulimwenguni wameshindwa kuweka bondia, I mean tuzo za bondia, hizo tuzo zinatoka Olympic brother. Mimi sijawahi kuona tofauti na Olympic. Medali unapewa medali, umemaliza, umeondoka. Kwa hiyo tusubiri tuone, labda kutakuwa na njia nyingine. Hicho ndicho ambacho nachokifikiria.
Lakini kwa maelezo yao wanasema kwamba mashabiki watapewa nafasi ya kupiga kura. Pia hapo kunakuwa na mvutano. Tutamchagua bora bondia ama tutachagua bondia ambaye anapendwa na wengi, kwa sababu wewe unaweza kuwa bora lakini usiwe na mafans. Mwenzako mwenye mafans wengi sio bora akawa na mafans wengi. Hii nafasi ya kupewa nafasi mashabiki wapige kura, kwako una maoni gani?
Wakati mwingine mimi naogopa kuchelea kusema kwamba tunaweza tukawajua hakuna washabiki wa korofi kama washabiki wa ngumi. Mshabiki wa ngumi ukimleta mtu akipigwa knockdown moja tu anambia umeleta ndizi. Sijui unanielewa? Na hatuji wakati mwingine, na sasa hivi limeanza kuingia neno, nadhani nyinyi waandishi mnafahamu kwamba sasa hivi watu wanaangalia supporting card kuliko main card. Kwa sababu wajua main card labda umetoka abroad kule umetuletea ndizi, kumbe bondia kapigwa knockdown. Kwa hiyo mwisho wa siku kuna mabondia utawakuza. Na mimi niwaambie ili wazi, kuna mabondia watakuzwa na mabondia hawatokuzwa. Niambie mimi kwamba labda tupige kula. Mi na bondia yangu namsimamia Fadhili Majiha labda mfano, au namsimamia Ibra Class mfano tu mfano. Alafu nataka awe kwenye title kubwa aonekane ni bondia bora. Kula labda kupiga kula ni shilingi 500. Mimi ni sponsor, nina milioni 500. Nikinunua, what if nikinunua kula zote nikapeleka huko Kigoma mawapi watu wakapiga piga kula, alafu kurupu Saidi Bwanga bondia bora, unabishana na hao. Utakachokifanya ni kipi?
Kwa hiyo unaweza kukataa mwisho kula moja, sawa, mwisho kula moja, lakini tunajua namna ya kupromote hizi ngumi. Hizi ngumi zinakuwa promoted kwamba ili bondi yako awe mzuri lazima awe amepromotiwa. Kupromotiwa ni pamoja na kumpa awadi ya kuwa bondia bora, na umetumia washabiki. Sasa hawa washabiki sasa umechangachanga hela ukapelekea watu mikoani ukasambaza hela. Mfano mimi sitaweza kufanya hivyo kwa sababu sijaona mantiki ya hicho. Mimi nataka bondia wangu, na ndio maana nilivyotaka kumkuza Majiha, nimetaka nimuonyeshe hadharani, nimemletea bondia wagumu na amefanya kweli, tayari amekuwa kwenye peak. Kwa hiyo matokeo yake tutawapa ushindi, uwezo, awadi mabondia ambao ni feki, kwa sababu mabondia yote yanasimamiwa. Kwa hiyo mimi management yangu imeamua sasa tunamkuza labda mfano Saidi Mkola. Mimi naenda kununua kula bro. Nikishanunua kula kesho best boxers in Tanzania Saidi Mkola. Umewacha wale kina Mwakinyo, umewacha kina Majiha, umewacha kina nani. Unaua ngumi kwa sababu washabiki wanakuona unateza longolongo. Ni maoni yangu na lazima yaheshimiwe kama kwa mujibu wa katiba ya nchi, lakini mimi huwa napenda kuongea kitu ambacho ni cha ukweli. Hayo ndio maoni yangu kuhusu hizo. Sijajua lakini kwa sababu sijapata undani na jinsi gani itakuwepo, lakini kwa sababu umeondokeza kuhusu wapiga kura, this is the wrong way than kile nilichokuwa nakifikiria. Yeah, hayo ndio maoni yangu.
Sio njia sahihi ya kuwapa mashabiki wapige kura.
Sio njia sahihi kabisa ya wapiga kura, sio njia sahihi kabisa. Sio njia sahihi. Tumejaribu kuona hata wakati ule wa music watu pigeni kura, pigeni kura. Unakuja unaangalia, mimi nitatoka hata kwenye boxing wakati mmoja, nakuja unaangalia. Kuna wakati mwanamuziki mmoja wa Kenya ni mdogo sana, alienda kuchukua tuzo mbele ya Fally Ipupa. Inajulikana Fally Ipupa ni mwanamuziki wa level gani. Lakini ni kwa sababu zilikuwa ni kula, wananchi wanapiga kula, hela hiyo wanapiga kula. Sasa hiyo ni muziki. Muziki unaishi hapo, tutakuja kuangalia, lakini ngumi haiko hivyo. Ngumi knockdown watu wanaiangalia hata kama ukifumba macho. Ngumi bondia mzuri watu wanamuona the way anavyopunch, the way anavyocompete. Sasa ukija ukisema bwana bondia ambaye ni mdogo zaidi kashinda, utajifedhehesha kiasi fulani au utazifedhehesha tuzo. Kwa hiyo kama kuna njia nyingine ya kutumia au tuwa motivate, kwa sababu tuzo huwa zina motivate, zinawapa moyo wana michezo wetu. Kwa mwisho wa siku ambacho kinaweza kufanyika pale, tuwape tu labda tuseme category ya uzito kilo 72, labda bata au nini, bondia namba 1 huyu, namba 2 huyu, na hivi vitu vinajulikana wazi. Lakini hata hivyo bado vile vile utaaminya wengine, kwa sababu mabondia wengine hawapati platform. Ana kilo zile zile lakini hapati platform ya kupigana. Kwa hiyo huyu automatic hujamleta yule bingwa halisi, yule mshindi halisi wa tuzo, utakuwa umechukua watu ambao hawahusiani na tuzo kirahisi, kwa sababu sio lazima kila kitu watu wapewe tuzo kwa mtindo ule. Kuna vitu viko tofauti kabisa, yaani vitu tofauti, kwa sababu ngumi na mpira ni vitu tofauti, music na ngumi ni vitu tofauti kabisa. Utaona tu muziki unaweza ukaimba sauti ya chini ukategea, mpira unaweza ukakimbia, ukitoa pasi moja umetegea, ngumi utaangalia tofauti wake, utegei uwanjani, ukitegea umekwisha. Kwa hiyo tujaribu kutofautisha hivi vitu hivi tuangalie, ila tuzo kwa ajili ya kufanya motivation nime appreciate kwa kiwango cha juu na naheshimu sana ubunifu wa mtu, ila nina limit ya kuongea kwa sababu sijapata watafanyaje. Ila kama kigezo ni hicho nachorudia kwamba watu wapige kura, no, hii sio njia sahihi kabisa, sio njia sahihi kwa biashara zetu za ngumi. We are going to fail, kwa sababu mtu ambaye ana power ya kununua washabiki, ya kupiga kura kwa wingi, ndio huyo. Hicho ndicho ambacho nachoweza nikasema.
Sawa, tumalize. Umetuonyesha asali kwa ncha ya kisu. Sasa tunataka tena tutegemee mwaka fight ama tutafungua mwaka kwa fight?
Hapa tuna mwezi mmoja. Nikisema tutegemee mwaka fight, tutachelewa. Tutachelewa kwa sababu tuna maandalizi. Sisi baada ya fight ni baada ya fight ni fight. HB SADC, we are there for fight all. Na tulisema ni boxing promotion. Kwa hiyo kama ni boxing promotion, maana HB kazi yake ni hiyo. Kwa hiyo mwanzo wa mwaka tu si kila tulicholeta ni disaster. Na tulisha hapa kwamba sisi na mashabiki wa ngumi sisi ndio tutakuwa mua 40. Pale ambapo panapoonekana kuna kasoro sisi tutafunika mashimo. Tulipeleka kufunika mashimo kule kwa Twaha, baada ya kuona Twaha amepigwa, watu wa mwanzo wakasema tunashukuru umetuletea Mfilipino, at least imerudi. Tulikuja hapa palikuwa na maneno maneno kuhusu promoters na boxers kuhusu ngumi, baada ya ile sakata la Mwakinyo na wenzetu PAF, tukasema no, hawa watu washaanza kuongea kwamba ngumi zinaingia uhuni. Tukasema hapana, tunaenda kufukua pale, tunaenda kufukia pale yale mashimo tutaweka. Kwa hiyo tunaacha nafasi. Nadhani hapa kuna fight mbili ziko hapa.
Hatutaki kuwachanganya. Kuna fight ya Dulambabe na kuna fight ya na Bonabucha, kuna fight ya Katompa na nani.
Bwana Bucha.
Kwa hiyo hizi ni fight. Kwa hiyo lazima tupeane nafasi hapa. Wakimaliza hawa suni hatupoi. Tunaletea fight ambayo itakuwa ni kubwa kubwa kama ile au zaidi ya ile.
Ni mwendelezo wa Royal Tour.
Je, ni mwendelezo wa Royal Tour na tunashukuru sasa watu wameanza kutuiga na ndio ilikuwa lengo letu kwamba nchi nzima sasa iimbe utalii. Kwa hiyo our goal, tulikuwa na short term goal na long term goal. Short term goal kwamba watu waimbe utalii, wameimba. Promoter mwenzangu mbunge Sophia Mwakagenda sasa naona amepeleka Royal Tour maeneo ya Arusha, sisi tulipeleka kanda ya Ziwa. Kwa hiyo usije ukashangaa atakuja promoter mwingine ataingia Morogoro, mwingine atapeleka Kigoma. Kwa hiyo sasa tulichokitaka sisi watu waimbe utalii. Kwa hiyo HB kwa upande wetu tumefanikiwa. Naona tunaipeleka viral nchi ya, I mean Royal Tour slogan. Kwa hiyo itaendelea na sisi tunaendelea hivyo, hatutoki kwenye njia. Tunaweza tukaja utalii na ngumi na riadha, you never know. Labda asubuhi wanakimbia, jioni wanapigana. Na tunaenda huko. Kwamba usije ukashangaa siku ya fight yetu watu wanakimbia kutoka hapa hadi Morogoro, jioni watu wanaingia kwenye ulingo. Kwa hiyo tuna strategy plan za short and long term goal ambazo zitakuwa ni surprise nyingi tu. Hii nimelopokwa, nimeongea hiki, lakini timu yetu inafanya kazi vizuri, tunafanya research vizuri ya nini ambacho kiwafikie walaji ambao ni washabiki wetu, watu wa ngumi, tutafika huko na tutakuwa vizuri zaidi.
Bana, niseme shukrani kwa time yako mzee.
Okay, asante, nashukuru na naomba tayari mtutembelee siku nyingine. Sisi tunawashukuru sana kwa sababu bila nyie HB singefika hapa, boxing singefika hapa, lakini tutembeleane kwa maoni zaidi. Sisi tutaendelea, sisi ni HB. Tunamaanisha HB sio handsome, lakini tunamaanisha HB. Asante sana.